Karibu tena mtazamaji. Rais William Ruto pamoja na naibu wake Kithure Kindiki wameitaka idara ya mahakama kutoa maamuzi ambayo yanazingatia hoja za serikali dhidi ya hoja za umma, wakisema kuwa serikali huchaguliwa kwa manifesto na maamuzi hayo yanafaa kuambatana na manifesto. Wakizungumza kwenye hafla ya kuadhimisha miaka 12 ya mahakama ya upeo, wawili hao walionekana kuikashifu idara ya mahakama kutokana na maamuzi yake. Kindiki alisema kuwa ingawaje maoni ya Wakenya ni muhimu, kuna uwezekano wa Wakenya hao hao wamekusanywa ama kujikusanya kwa lengo fulani, huku Ruto akisema kuwa mahakama inafaa kuwa na njia ya kuangaliwa nguvu iliyonazo.
The court's jurisprudence has purposefully harnessed the Constitution as a powerful tool to promote the well-being of individuals and driving societal transformation for the common good.
I have had to ask myself whether the highest interest is the public interest or there is a higher interest called the national interest. Because the public itself could hurt the national interest.
How do we use the place of manifesto to remove politics of personalities and instead try to consolidate the place of politics that is around a program, a policy, an agenda? And there is a remedy for executive overreach, because the judiciary will do something about it. But what happens when we have judicial overreach?